Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Sasa hili la utekaji vipi kama Mungu mnaye? Back to your God.
Sasa mtekaji anateka watu kwenye macho haya. Yaani wanaitwa wasiojulikana ndio, lakini wanatembelea magari. Utasikia ni gari jeupe likuja, ni gari nyeusi likuja. Inateka watu kwenye macho haya. Alafu wewe JIMMY MAFUFU unatugeuza si mataila kwamba watekaji wanateka watu kwenye macho haya, wanaweza kudhibitiwa, kuambia wewe acha, acha kuteka, acha kuua. Badala ya muadhibiti, badala ya wewe na huyo mama yako na hicho chama chako muadhibiti, wewe mnataka kutuambia si turudi kwa Mungu tuombe. Acheni kutugeuza machizi nyie. Yaani nyie kuna watu wanatekwa kwenye macho haya, kwenye macho haya, wanatekwa na mikono hii. Alafu mnataka sisi tukamuombe Mungu, tukamuombe Mungu. Wao mnatugeuza ulokole ni mataila fulani. Mungu sio taila. Usiku huu nimemsikia JIMMY MAFUFU akiongea utumbo kuhusiana na Askofu Gwajima. Nataka nijibu utumbo na upotoshaji aliongea kwa hoja moja baada ya nyingine. Twende pamoja.
Nabii wa Biblia kazi yake ni moja tu, ni macho ya Mungu kwenye taifa, na Mungu anampa solution. Nyie mnatishatisha watu kwenye nchi? Hapana. Hakuna nabii Mungu aliyemwita kwa ajili ya kutisha taifa. Mungu aliwapa manabii macho waone yale yatakayotokea na watoe solution.
Hoja hiyo ambayo aliweka mwisho lakini mimi nimeweka mwanzo, kwamba nabii wa Mungu kazi yake ilikuwa ni kuwa jicho la Mungu, kuona kile ambacho kinaendelea kwenye nchi na kulionya au kulitahadharisha taifa, na wala sio kutisha. Nataka nimsomee manabii wa Mungu walikuwa wanalitahadharisha taifa kwa namna gani. Walikuwa wakishaona kile ambacho kinaendelea kwenye taifa, walikuwa wanalitahadharisha kwa namna gani na kwa lugha gani. Nianzie kwenye Danieli, Danieli 4:27. Kulikuwa kuna mfalme Nebukadreza hapa ambaye alikuwa anaonea anayetaka, anafanya kila analotaka. Sasa tuone lugha ya nabii Danieli, kwa sababu kwenye hiyo speech yake amemuongelea Danieli, amemuongelea Yeremia, amemuongelea Elisha mahali kachapia, eti Elisha sijui Elisha alisema mvua isinyeshe, hata Biblia yenyewe haijui. Anyway, katika Danieli 4 mstari wa 27 maandiko yanasema hivi: kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuhurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. 28 Hayo yote akampata mfalme Nebukadreza. Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa nilioujenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E mfalme Nebukadreza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadreza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Sasa hii ndio namna manabii walikuwa wanalionya taifa. Kwa Danieli hapa 4 kuanzia mstari 27 anasema, kwa sababu hiyo mfalme, acha dhambi zako, kwa sababu tena uache dhambi kwa kuhurumia maskini, kwa sababu usipoacha dhambi mabaya yanakuja mbele yako. Sasa wewe unaweza kusema, wewe Gwajima, wewe kwa nini kwanza unaitishia taifa, unaitishia, unasema taongea maneno, unasema sio alisema patachafuka. Hakusema patachafuka, hakusema patachafuka, alisema nitaongea maneno ambayo kila mmoja atashangaa.
Kwa labda kwa nyie ambao ni chawa na mnapenda uchafu ndio mnafahamu hayo ya watu kushangaa, inawezekana yatakuwa na madhara kwenu, lakini hakusema patachafuka. Hakusema nitaongea maneno ambayo hii nchi itachafuka. Hayo maneno hakuongea. Alisema nitaongea maneno ambayo kila mmoja atashangaa, kila mmoja atastaajabu. Na hapa ukisema we kwa nini unamtishia mfalme, we ni nani? Manabii wa Mungu ndio hawa walivyokuwa wanaona badala ya Mungu, wanalionya taifa, walikuwa wanalionya, wanaongea mabaya yanaweza kuja kupata kwa sababu 1 2 3. Nitoke hapo nisome nirudi hapa kwa nabii Elia Mtishbi kwenye Wafalme wa Pili 1, ili ujue kwamba manabii wa Mungu walikuwa wanalionya taifa kwa lugha gani. Mnawajua manabii hawa tulionao hawa. Ndio mnasema manabii hawa wanaona badala ya Mungu hawa. Mungu anaona kitapeli hivi kama wanavyoona hawa manabii. Wafalme wa Kwanza, nianzie mstari wa kwanza, Wafalme wa Kwanza 1 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu akaasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake gorofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, nendeni mkaulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekron kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekron? Basi Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Bali hakika utakufa. Hawa ndio walikuwa manabii wa Mungu. Kama tu umeasi sheria ya Bwana, walichokuwa wanatabiri ni kwamba utakufa. Kama tu umetenda maovu machoni pa Bwana utakufa. Ndio manabii wa Mungu hawa. Kwa nini mnatoa unabii wa kutishia taifa? Kwa mfano Askofu Gwajima hapo amesema kuna mtu atakufa. Okay, of course unaweza ukawa unasema sijui, wanaanza kusema nilionyeshwa, wewe jua kufa kupo, nao mnaowatetea hao kufa kupo. Sasa wewe na huyo mama yako anayemtetea wewe, jueni tu kufa kupo. Swala ni kwamba mkishafanya mabaya jueni malipo hayo mabaya mtayapata. Haya, nitoke hapo nikusomee maandiko mengine katika Yeremia hapa. Soma maandiko mengine katika Yeremia hapa. Ona unatoa mfano, sema Yeremia alisema mimi sikuwatuma. Unafikiri alikuwa anaongelea wasakatonge fulani kama nyie? Yeremia anasema nabii, nafikiri nabii alikuwa anaongea mema kwa watu wanaofanya mabaya, kwa watu wanaofumbia macho mabaya, wanaona ubaya na wananyamaza. Anasema nabii Yeremia 12:17, bali kama hutaki kusikia, kung'oa nitaling'oa taifa lile na kuliangamiza kabisa, asema Bwana. Ndio Bwana huyu manabii wake aliokuwa anasema hawa, kwamba kama mtaki kusikia taifa lile ataling'oa. Sasa tuachane na hayo, kwa sababu kimsingi Gwajima yeye hakuzungumzia nchi itachafuka, hakuzungumzia kabisa. Alizungumzia kwamba chukueni hatua 1 2 3, vinginevyo nitaongea mambo ambayo watu mtashangaa. Yeremia 13 mstari wa 9 hapa anasema, Bwana asema hivi, jinsi hiyo hiyo nitakiharibu kiburi cha Yuda na kiburi kikuu cha Yerusalemu, watu hawa waovu wanaokataa kusikiliza maneno yangu, wanaokwenda kwa ushupavu wa mioyo yao na kufuata miungu mingine ili kuitumikia na kuiabudu, watakuwa hali moja na mshipi huu usiofaa kwa lolote. Kimsingi, kuifuata miungu mingine na kuiabudu au kuitumikia ni wewe kutokuwa na ubinadamu, ni wewe kuona watoto wa watu wanatekwa, watoto wa watu wanauawa, na wewe hauchukui hatua yoyote, wakati wewe ndio mwenye hiyo mamlaka. Huko ndio kuto kufuata sheria ya Mungu, kwa sababu Biblia, Qur'an, vyote vilitaka tuwe na utu, tuwe na ubinadamu. Sasa nasoma ya maandiko ili nikujulishe Jimmy Mafufu kwamba ulichoongea umeongea utumbo wa level ya degree. Unasema unaijua Biblia, msomi wa theolojia, hujui maandiko, unachapia hadi eti Elisha alisimamisha mvua, unachapia afu unasema msomi wa theolojia. Unajua Biblia wewe? Unajua lengo la Biblia, lengo la uchamungu lilikuwa nini? Nisome Yeremia 38 mstari wa 2. Bwana asema hivi, akaaye ndani ya mji huu atakufa kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni, bali yeye atokaye kwenda kwa Wakaldayo ataishi, naye atapewa maisha yake yawe kama nyara, naye ataishi. Sasa unasemaje wewe? Bwana anaongea asema anayekaa kwenye mji huu aondoke, kwa sababu mmefanya maovu, mkiendelea kukaa hapa mtakufa. Nabii gani alikuwa anatabiri mabaya juu ya nchi? Wewe wapi wewe ulikuwa umesoma nabii gani kwenye Biblia umo alikuwa anatabiri mema juu ya nchi? Kwa sehemu kubwa manabii kwenye Biblia walikuwa wanaongea matokeo ya mabaya yatakayopata watu, kwamba kwa sababu mmeiasi sheria ya Bwana kuna mabaya yataendelea kuwajia kwa sababu ya uasi huo. Nani unamsoma nabii kwenye Biblia alikuwa anatabiri mema? Anatabiri mitano tena, saba tena, serikali ya Malawi saba tena. Umemsoma nani kwenye Biblia?
Lakini tunamuona nabii Eliya alipoona kila kitu kwenye taifa kiko kinyume naye, yeye alisimama mahali tu akasema, jamani, na ijulikane kama mimi nina Mungu ama ninyi mna nguvu ama ninyi mna weledi ama ninyi mna hayo mnayoyatumainia. Hawa watu mbona hawataki kurudi kwa Mungu? Au hawana huyu Mungu? Leo wamejificha kwenye eneo la utekaji.
Haya, kwa nini hawarudi kwa Mungu? Mungu, tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Kwa nini hawarudi kwa Mungu wao? Wamrudie Mungu wao. Wanalalamika utekaji, utekaji si wao tu, wamrudie Mungu wao. Sikia nikwambie, Mungu ni utaratibu. Niunganishe hoja hii na ile ambayo
Unamwona hili taifa hakuna mtu anayeunga mkono utekaji. Rais wa nchi amesema, jeshi la polisi limesema, kila mmoja kwa nafasi yake amesema. Lakini mimi ninayo solution ya kukomesha huu utekaji. Na solution hii inaweza kuletwa na watumishi wa Mungu. Badala ya kushinda na nyinyi waandishi kupiga mikwala serikali, warudi kwa Mungu wao. Wamwambie Mungu, tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Sasa hili la utekaji vipi kama Mungu mnaye? Back to your God. Eliya alirudi kwa Mungu akasema, Mungu na ijulikane. Moto ulianza kushuka kutokea juu. Nabii Elisha akasema, oya, sikilizeni, msicheze na mimi. Mimi ni nabii wa Bwana, watu hawakuelewa. Akasema kuanzia leo miaka 3 mvua isinyeshe. Mvua haikunyesha. Nyinyi Mungu mnaye ama ni kanjanja?
ulikuwa unazungumzia kwamba utekaji unaendelea kwa sababu wahubiri hamtimizi wajibu wenu. Yani ninyi mngetimiza wajibu wenu kuhubiri neno la Mungu, utekaji usingeendelea. Sasa naunganisha hizi hoja mbili zote kwa pamoja. Hiyo unayosema kwa nini haturudi kwa Mungu kuomba alafu Mungu aweze kukomesha utekaji, na hoja ya pili ni kutimiza wajibu. Nataka nikujulishe kwamba Mungu sio utaira, Mungu sio uchizi. Katika Kumbukumbu la Torati hapa, Kumbukumbu la Torati hapa, kwani kusomea hapa ujue Mungu sio hivyo ambavyo mnakuwa mnachukulia tu kama Mungu ni utaila fulani ambao sasa ndio kila saa mnalotaka mnamuendesha kokote ambako nyewe mnakuwa mnataka. Hapana, Mungu sio hivyo. Kumbukumbu la Torati 29:29 maandiko yanasema hivi, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Iko hivi, mambo yaliyo wazi hayana haja ya kwenda kumwomba Mungu. Watekaji wanaoteka watu wanateka kwenye macho haya haya, na kuna watu watakuwa wanawajua, ama vyombo vya ulinzi na usalama vinaweza kuwa vinawajua, inawezekana vinawajua. Sasa mtekaji anateka watu kwenye macho haya, yaani wanaitwa wasiojulikana ndio, lakini wanatembelea magari. Utasikia ni gari jeupe likuja, ni gari nyeusi likuja, inateka watu kwenye macho haya. Alafu wewe JIMMY Mafufu unatugeuza si mataila, kwamba watekaji wanateka watu kwenye macho haya, wanaweza kudhibitiwa, kuambia wewe acha, acha kuteka, acha kuua. Badala ya muadhibiti, badala ya wewe na huyo mama yako na hicho chama chako muadhibiti, wewe mnataka kutuambia si turudi kwa Mungu tuombe. Acheni kutugeuza machizi nyie.
Yaani nyie kuna watu wanatekwa kwenye macho haya, kwenye macho haya wanatekwa na mikono hii. Alafu mnataka sisi tukamuombe Mungu, tukamuombe Mungu. Wala mnatugeuza ulokole ni mataila fulani. Mungu sio taila hivyo. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Alafu kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha akili. Uwezi ukaniambia mtu anatekwa, anachukuliwa kwenye ulimwengu huu, anaonekana. Mambo yaliyo sirini ya Bwana, lakini mambo yaliyo wazi ni yenu ninyi na watoto wenu ili myatende. Sasa eneo la kuongea, acha kuua, acha kuteka, acha kuumiza watu. Kwa nini msimwendee Mungu wenu, msirudie Mungu wenu? Kwani Mungu ilo hawezi? Usitugeuze mataira, nimekwambia usitugeuze mataira. Najua mna watu nyuma yenu, najua mna kundi liko nyuma yenu, au najua kuna watu wanawasupport. Ndio maana kuna sentence umeongea, umesema kwamba viongozi mbalimbali walio kwenye ngazi mbalimbali wasiwajibu watu kama Gwajima kwa sababu hao ni saizi yenu. Ninyi hamna ujasiri wowote miongoni mwa watu wa hovyo. Yaani mtu kama wewe Jimmy Mafufu hauna namna yoyote ya hadhi ya kusema wewe ni level ya Gwajima. Hauna hadhi yoyote, ila una watu nyuma yako ambao wewe umeshatugeuza sisi watu wa Mungu kama ni vikaragosi, kwamba kuna watu wanatekwa kwenye mikono hii, kwenye mwili huu, ila kwa sababu sisi tunaomwabudu Mungu ni kama vikaragosi, badala tupaze sauti tupinge, nyie mnataka twende tukaombe. Hapana, Mungu sio huyo. Sasa nikusomee maandiko hapa ili ujue. Kwani msirudi kwa Mungu wenu? Huyo Mungu kwani hawezi? Na unasema wahubiri nyie hamjasimama kwenye wajibu wenu, ndio maana watekaji wanaendelea kuteka. Hubirini watu wamjue Mungu. Mungu tuhubiri watu wamjue Mungu yupi? Si ndio tunahubiri tunawaambia mwache utekaji. Tunahubiri tunasema anayeteka asiendelee kuteka. Tunahubiri tunasema waache utekaji. Lakini tunapohubiri kusema waache utekaji, ndio nyewe mnakuja na kusema wanahubiri siasa, wameacha kuhubiri Injili.
Mkisema utekaji ni ninyi hamjasimama kwenye zamu zenu. Kama mngewaeleza watu ukuu wa Yesu Kristo, watu wakamgeukia Mungu, mioyo yao ikageuzwa, nani anamteka mwingine? Hubirini watu wakombolewe. Watekaji watakuwa waimba kwaya ufufuo na uzima. Sasa nyinyi mmeacha kuhubiri.
Unaijua Injili wewe? Kwa nikusomea hapa maandiko. Unaijua Injili ya kwanza, nianze na Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 22 hapa. Wewe unasema hubirini Injili. Unaijua Injili ya Wafalme wa Kwanza 22. Nianzie mstari ngapi? 21 hapa, nianzie mstari wa 17. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaaye katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu la Naboth, ndiko alikolishukia ili alitamalaki. Ukamwambie ukisema, sio ukaombe, ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Yani Ahabu ameua kawaida, eti Eliya aanze rapo shaka rapo shaka, e Bwana mshughulikie Ahabu. Hakuna mahali alipoua. Neno la Bwana linamjia Eliya Mtishbi, kamwambie umeua ili utamalaki, unateka ili utawale, unateka ili wewe unateka yeyote ambaye anapinga mipango yako ili uendelee kubaki. Ndio neno la Bwana lilivyokuwa linawajia watu. Neno la Bwana lilikuwa liji kuambia ombeeni utekaji uondoke. Hapana, hapana. Anayeteka kama anajulikana, anayeteka aidha anajulikana ama hajulikani, lakini ni watu hawa. Hatuombi, tunaongea, acheni utekaji. Haya, nitoke hapo. Kwa nini msimrudie Mungu? Hapana, hawa ndio kina Elia walioshusha moto. Kuna mahali palikuwa pa kushusha moto, kuna mahali palikuwa pa kwenda kuongea. Nimekusomea ile Wafalme wa Pili 1 ambapo alikuwa anamwambia mfalme, hakika utakufa kwa sababu ya mabaya aliyofanya. Sasa we nani, nendeni mkamuombe Mungu wenu, kwani Mungu wenu hawezi? Wewe Mungu sio utaila huo. Sikia Isaya 1:17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Hapa maandiko yanatuagiza tuwasaidie walioonewa. Tutawasaidiaje? Kuwapigia kelele ni miongoni mwa hizo hatua za kuwasaidia walioonewa. Kupaza sauti, kuongea. Sio Biblia gani unasema mtaalamu wa theolojia? Theolojia gani? Ya wapi hiyo? Isaya 58:1.
Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Hubiri dhambi, ongea makosa ya watu mbalimbali. Haya ni kufungulia hapa Mithali 31 mstari wa 8 ili ujue maandiko yanavyotuagiza na yanavyotaka mcha Mungu awe. Mithali 31 mstari wa 8, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Maandiko yanataka tufumbue vinywa tuwatetee watu walioachwa peke yao. Wewe unasema kwani msirudi kwa Mungu? Walioachwa peke yao wanaonewa, unatakiwa watetee, sio ukaombe. Sio kuomba. Ukifahamu kuna watu wanawaonea watu hao, wanakula ugali, wanaishi kwenye dunia hii, wanatumia smartphone. Ongea nao hao watu, waambie hapana, acheni, acheni kuua, acheni kuteka, acheni kuonea watu. Sio watu wanatekwa kwenye ulimwengu huu, kwenye dunia hii, ila swala la kumkemea anayeteka mnatuambia twende tukaombe. Kwani msimwendewe Mungu? Mmemwacha Mungu. Mungu sio utaira huo, sio uchizi huo. Mimi nakwambia wewe JIMMY Mafufu wewe na wanaokutuma, Mungu sio utaira, na msugeuze si machizi. Tini mamlaka. Tumeambiwa tii mamlaka ndio, lakini mamlaka inayotoka kwa Mungu haifanikishi mabaya. Mamlaka inayotoka kwa Mungu inafanikisha mema. Hatuwezi kuwa na mamlaka eti watu wanatoka wanasema hakuna mtu anayechukia utekaji, anayependa utekaji Tanzania. Fulani sio amekemea. Kwa kama mpendi utekaji, kwa nini Gwajima kupinga utekaji anakuwa adui yenu? Yaani ninyi ampendi utekaji, ila Gwajima akipinga utekaji anakuwa adui yenu. Sasa nawaambieni kwamba kila ambaye anashindwa kufuata mapito ya Bwana itaka aweje, tutamnyoosha. Tutamnyoosha hata kama ni hatari. Wewe na walio nyuma yako, nataka muwe mnajua neno la Mungu sio kikaragosi cha kukichezea mnavyotaka. Hapana. Haya, nimalizie
Sasa unamuona mtu kama Gwajima anasema nitakaporudi. Uliwahi kumuona Nabii Elia amesema nitakaporudi? Wewe unapata nguvu wapi za kuiambia serikali kitu cha kufanya?
hoja ya mwisho hapo. Sema unasema utakaporudi, utakaporudi unaitishia nchi. We nabii gani wewe unasema utakaporudi? Mimi kusomea Biblia wewe. Wenye viburi kama nyie, maneno hayo yalikuwa yanawahusu. Maneno hayo yalikuwa yanawahusu ili mjue, kwa sababu Farao aliwahi kusema huyo Mungu ni nani? Huyo Mungu ni nani? Mbona simjui? Wenye viburi kama nyie, kuna maneno inabidi kwanza myasikie ndio mtajua kwamba vitu kama hivyo viliwahi kutoka kwenye Biblia. Katika Wafalme wa Pili 7 mstari wa kwanza, Elisha akasema, sikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo sahihi kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu. Yani huyu kwa sababu ya yeye ni askari mkubwa ambaye mfalme anamtegemea. Akamjibu Elisha akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Yani hapa alikuwa anamkejeli Elisha. Sikia jibu alilojibu Elisha, akasema hivi, akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Hili ndio jibu alilomjibu Elisha, kwamba wewe utaona kitakapotokea, utaona ila hutakula. Kwa si ajabu nabii anasema nitakuja, nitakuja. Wewe, hii Biblia, unabii, ucha Mungu, watu wa Mungu. Nenda kasome kina Yohana Mbatizaji anamwambia mfalme kwamba si halali wewe kuchukua mke wa mdogo wako. Hii Biblia uhubiri kabisa kabisa ndani ya Biblia ni kupinga mabaya, ni utu, ni ubinadamu, ni kusema hapana kwa utekaji, ni kusema hapana kwa mauaji. Sasa nakwambia hivi, hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani akisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana mhukumu wake yu karibu kuja kumlipa kila mtu sawa na kazi na maisha yake. Hii heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa, atakayeuawa, atakayetekwa katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya tabu zake.